Mchungaji, mchekeshaji, mfanyabiashara na mwimbaji Masanja Mkandamizaji ameweza kuandika ujumbe kupitia akaunti yake ya Instagram kupitia hiki ambacho kinaendelea kati ya WCB na Harmonize. Sasa yeye ameweza kuweka mtazamo wake. Unafahamu sasa hivi mtandaoni kumekuwa kumechamka kidogo kutokana na sakata hili. Sasa ameweza kuandika kwamba kwa mawazo yangu hakuna mzazi anayependa mtoto azeekee nyumbani. Ni ndoto ya mzazi yeyote mtoto anavyokuwa basi anamuwezesha ikibidi ili akajitegemee. Nasibu ama Diamond amefanya kazi kubwa na ya kupongezwa ya kukiona kipaji hiki kilichobezwa na kumsaidia kumfikisha kwenye Harmonize wa leo. Isitoshe kiwango cha Platnumz hakitetereki kisa Konde Boy anaondoka. Isitoshe ni fahari kwa Diamond kuona hata yule aliyedharauliwa kuchekwa leo amefikishwa kwenye kiwango cha nyota 5. Makofi kwa Platnumz kidogo. Ombi langu kwa Watanzania, msimtukane Harmonize kisa anaondoka WCB. Kumbukeni na yeye ni mtafutaji wa kutumia kipaji ambacho kina muda maalum na asipokitumia kwa wakati vizuri itamgharimu baadaye. Huyu Harmonize anatoka kwenye familia ya kawaida kama zetu za hali ya mtu. Leo pamoja na kwamba amesaidiwa na yeye ana changamoto, ana mchango wake kufika hapo alipo. Hivyo tusimkejeri. Viongozi wa WCB wanakiri kuwa Dogo anaondoka kwa heshima na ameomba wakae mezani na si BASATA ili wapitie mkataba ili naye akajihangaikie mbele kwa mbele. Kwa nini tumbeze mtu mwenye uthubutu? Mnataka tuwe na jamii ya vijana waoga wa fursa? Tumemsikia mara kadhaa akisema Diamond ni kama baba yake kwa namna alivyomsaidia. Sasa mlitaka azeekee WCB? Kahama mwe wango Lowassa CCM na kisha akarudi, itakuwa Konde Boy. Akishindwa si atarudi, ndo maana anaondoka vizuri. Jamani wa Tanzania, tuweni waungwana, tusikatishane tamaa, tuombeane na kutakiana mema. Kumbuka hata wewe kuna sehemu unaenda, na kwa kadri unavyotukana mtu asiyekukosea leo ndicho utakachovuna tena, pengine utatukanwa kwenye level ya chini kuliko Konde Boy. All the best Makonde wa Chitoholi. Akamtag Harmonize alafu akamtag Diamond Platnumz. So yeye ameweza kuweka tu mawazo yake kuhusiana na hili ambalo linaendelea, mashambulizi ambayo anayapata Harmonize, lakini vile vile kwake yeye anaona kama si kosa kwa Harmonize kuondoka WCB kwa sababu amemtolea mfano hata Lowassa aliondoka CCM na mwisho wa siku akarudi tena CCM, unajua zile. So ni mtazamo wake.
Imekuwa ni mada kubwa sana sasa hivi mitandaoni, lakini pia hata mitaani imekuwa ni mada kubwa sana. Wengi wanazungumza kuhusu Harmonize kuandika barua kuhama WCB. Wengi wamekuwa na mitazamo tofauti tofauti, kila mtu anazungumza vya kwake, lakini mchungaji na yeye Masanja ameamua kutia hekima zake pia na yeye kuzungumza maoni yake kuhusu hili. Lakini ambacho amekizungumza kiukweli kwa asilimia kubwa ameongea vitu vya msingi sana, kwamba malengo ya mzazi ni kumuona kijana wake au mwanaye akifanikiwa. Na ni kweli kwenye familia wazazi wengi wanapenda kuona mwisho wa siku kama mtoto amekuwa, basi anaondoka nyumbani kwenda kujitafutia mwenyewe. Iwepo wazi kabisa. Kwa hiyo kwa ambacho amekizungumza Masanja kiukweli kina ukweli na alikuwa sahihi kabisa. Na amezungumza na Watanzania ambao pengine wanamshambulia Harmonize kwa kile ambacho amekifanya, kwamba basi tumwache na tusimvunje moyo, tumuombee, lakini kama akishindwa basi huko alipoenda hatarudi. Na amezungumzia pia kwamba hata uongozi wa WCB wao pia wameridhika kwa ambacho amekifanya Harmonize. So ni kweli imekuwa ni mada kubwa sana na watu wengi wamekuwa kila mmoja akizungumza kwa kwake mitandaoni na hata kwenye mitaa mbalimbali. Mada imekuwa ni hiyo na wengi wamekuwa na maoni hayo. So cha msingi ni kupiana support tu, mwisho wa siku kila mmoja afike ambapo anapanga kufika.
Anyways, mtazamo wako ukoje? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.